La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nuru ala Muhammad, nuru ala Muhammad. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha.
Shuhudia sote tulikuwa naye huko ni madaris, jana nzuri mashallah. Vijana ambao tulikuwa tunatarajia wao sisi tuondoke watuzike tuwaachie hivi vijiti, lakini inna Allah yafalu ma yurid. Lakini kwa vyovyote, antum shuhadaullahi fil ardh. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sisi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu ardhini. Kwa kuwa huu tunamshuhudia mema, tunaamini ni katika vijana wema. Kwa sasa kinachotakiwa ni wewe kuiga mtu kama huyu na wewe ufe kama hivi. Wewe kijana, hebu jitathmini kwamba je, na mimi nikija nikifa nitashuhudiliwa kama haya ya mwenzangu? Maana ushuhuda mkubwa ni wale wanaokulea, tunawalea. Je, usumbufu huu ninauleta hapo kwa hawa walimu, nikifa leo watanishuhudilia mazuri kama haya, au wataishia kusema kwamba alikuwa talibul ilmi basi wamemaliza? Na wewe ambaye si talibul ilmi pia unayo nafasi, kila mtu ana nafasi. Mwenyezi Mungu ametuwekea amali chungu mzima za kufanya, za kutupeleka kwake. Hebu angalia lipi liko mbele yako, lifanye, ushuhudiliwe ushuhuda mzuri kama huu. Tunaamini kabisa kwamba kwa yeye Mwenyezi Mungu amejua kwamba ndio kheri yake kuondoka, pamoja na kwamba sisi tunahuzunika kwamba hawa tunatakiwa tuwe nao hawa, sisi ndio tuelekea magharibi tena hivi. Mtu hupenda ukiondoka uache watu ambao hawa watakuwa ni watu wameshika kazi zako wanafanya, na nyota njema huonekana asubuhi. Jambo la kwanza ni kumwona mtu anayependa kusoma, lakini mwenye adabu nzuri, anayekaa vizuri na watu, ambaye ukimwelekeza elekezeka, ukimwambia fanya hivi afanya. Hiyo ndio nyota njema hiyo inavyoonekana mapema. Ndio pale unapotamani kwamba huyu asije akanikimbia, huyu asije akaniomba ruhusa niendelee kuwa naye. Lakini Mwenyezi Mungu sasa kabla hujaomba ruhusa anamchukua. Lakini pia vile vile tuwape taslia ya wazazi kwamba haya mazuri tunayazungumza kwa vijana wenu ni ya kwenu, ni ya mali yenu hii. Kwenda kutangulia kwake ndio kheri yenu, isiwahuzunishe kuona kwamba kijana ameondoka sasa huyu, kumbe bwana kijana wetu asoma vizuri hivi, tumepoteza sisi. Hamjapoteza, ndio kenda mahali hasa ambapo hapo ndo mtapata faida. Huenda mngekaa naye katika ulimwengu huu, huwezi kujua huko mbele kungetokea nini, lakini kaondoka katika hali ile, basi Mwenyezi Mungu akubali amali zake, akubali suluki zake, ayathibitishe yale tunayoyafahamu na tunayoyadhania kwake.